Hapa ni kunichanganyia tu pilau na miogo. Mzee Kamwe sisi kama familia tunafahamu hajui mpira. Kwa hiyo tunamuelewa. Hata akiwa anahojiwa hivi tunamuelewa kati mtu tu ambaye hajui mpira. Kwa hiyo wewe muache. Kama ana tatizo na timu yake na shauri hiyo siku ya tarehe 16 Mzee Kamwe apewe karatasi apange yeye timu. Alafu aje, yani washirikiane kwenye kupanga. Kwa hiyo hiyo story achana nayo. Twende kwenye jambo kubwa la siku ya kesho hapa, kilele cha wiki ya wananchi. Ndio jamani. Sasa mbona suti ya kitambaa umeweza kuvaa leo suruali? Ah, jana. Sasa ukifanya comparison na mwaka jana ilivyokuwa, utagundua angalau mwaka huu kuna siku moja. Mwaka jana ilikuwa ni imeisha, kesho tamasha la wiki ya wananchi. Kuonyesha kwamba tunataka tufanye kitu kikubwa. Jana yenyewe baada ya lile tamasha la Misukule kumalizika pale, tulikwenda sisi uwanjani usiku. Tulikwenda uwanjani na cha kwanza ambacho nilikifanya ni kuongoza dua. Kuongoza dua, Mwenyezi Mungu atubariki. Kwa sababu kama eneo tena Misukule inakuwa mingi, baraka zikapungua. Kwa hiyo tukaendesha dua usiku ule kufukuza hiyo Misukule yote ambayo iliingia uwanja wa Benjamin Mkapa. Hili eneo tutalimiliki sisi mashabiki wa Yanga. Ndio eneo la kwanza. Ndio tutalimiliki sisi mashabiki wa Yanga. Eneo la kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa na kuwa na shangwe. Yaani hatuwezi kwenda kwenye festival kilele cha wiki ya mwananchi alafu tukawa tumepooza pooza hivi. Yaani tumedorora dorora hivi. Yaani hili jambo ni waombe mashabiki na wanachama wenzangu wa klabu ya Young Africans Sports Club, tutengeneze energy ya kutosha siku ya kesho. Yaani leo ikiwezekana tulale mapema, tutunze nguvu. Haya maswala tunakwenda uwanjani alafu watu mnakaa hivi mkusanyiko hamna shangwe. Hilo jambo haitakiwi kuonekana kwenye tamasha la Young Africans Sports Club. Kwa hiyo eneo la kwanza ambalo natakiwa likaonekane siku ya kesho, eneo hili limeshikiliwa na mashabiki wa Yanga. Tunatakiwa tujae, tuvunje rekodi ya kujaza vile viwanja viwili. Namba mbili, tukishajaa tuwe na shangwe, tusipooze, tusiwe hivi wanyonge wanyonge kama watu wengine. Tusiingie tu uwanjani pale kama tumekwenda si sehemu gani hivi, mnakuwa wapole wapole hivi, mmedorora dorora hivi. Yaani hicho kitu nafikiri Yanga hatuna tamaduni hiyo. Kwa hiyo kesho shangwe kutoka mapema, yani unavyoingia tu kwenye mstari wa foleni kwenda ndani, ile energy inatakiwa ionekane.